Kumepigwa mechi katikati ya wiki, mechi za ligi kuu nchini Uingereza na jinsi ambavyo mambo imeenda, unajua, sema tu kweli hapa, Arsenal ndio timu imeperform vizuri kabisa katika hizi mechi za midweek. Juu uliona Liverpool kitu iliwafanyikia, uliona Man City kitu iliwafanyikia, uliona Chelsea kitu iliwafanyikia, uliona Manchester walikuja kuamka dakika za mwisho, game ambayo kidogo I feel like timu ilikuwa ina deserve win ni timu ya Southampton, lakini ila walipoteza concentration dakika za mwisho mwisho. So at some point unasikia watu wanasema Arteta is not the right coach for Arsenal. Huwa nashangaa sana. Hebu angalia timu ya Arsenal. Imagine Sterling anaanza game. Imagine Skelly anaanza game. I'm not saying that Sterling ni mchezaji mbaya na pia sisemi pia Skelly ni mchezaji mbaya, but si wachezaji wanafaa kuanza kwa timu ya Arsenal. The reason why wanaanza is because kuna so many injuries. Wachezaji kama kina Saka hawayuko, sometimes Calafiori in and out. Hizo injuries zimekuwa zikisumbua Arsenal. But tactically Arteta ni jamaa ako na akili sana. So ako na akili nyingi sana. So imagine Arsenal na survive bila some key players. You remember Ben White last season, the way he used to perform akiwa on the right wing, akiwa na mchezaji Bukayo Saka. All those players kwa the right wing bado hawayuko. Still unaona Arsenal is performing. Arsenal bado wanakaribia Liverpool. Angalia kwa table saa hii, it is only 4 points. Imagine 1 2 3 4 point 4 peke yake. Eh? Arsenal waifikie Liverpool kwenye ligi ya EPL. So those people are saying that Arteta is not the right coach for Arsenal. Nashangaa, I wonder, I wonder. Let me tell you, a fully fit Arsenal, upatane na Arsenal yenye defense kuna Calafiori, kuna William Saliba, kuna Gabriel Magalhaes na pia kuna mchezaji Jurrien Timber. Kwenye midfield Partey akuwe vizuri, Odegaard akuwe sawa, Declan Rice. Pale mbele Jesus labda akuwe sawa, Bukayo Saka akuwe sawa, labda Leandro Trossard. Hiyo timu inapiganga watu bao tano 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 tano. So Arsenal wako na njia, wanaelekea katika mwelekeo mzuri, na let me tell you, trophies are coming, vikombe vinakuja pale Emirates vibaya tena sana.